Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na nyota wao mpya raia wa nchini Kongo. Hapa tukienda kumwongelea JONATHAN IKANGALOMBO. Sote tunafahamu JONATHAN IKANGALOMBO ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili akienda kuchukua nafasi ya mshambuliaji Jean Othos Baleke ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Expectations za watu wengi ilikuwa ni kumuona JONATHAN IKANGALOMBO akicheza mechi za klabu ya soka ya Yanga ambazo kwa sasa zimesalia, lakini tokea mchezaji huyu asajiliwe katika dirisha dogo la usajili hajaweza kuonekana uwanjani. Kwa hiyo watu wengi wamejiuliza, je, kuna nini kinaendelea kati ya JONATHAN IKANGALOMBO na klabu ya soka Yanga? Watu wengi wakienda mbali zaidi na kudai kwamba bado mchezaji huyu kuna fedha za usajili anazozidai ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ndiyo maana ameshindwa kucheza mpaka sasa, wakidai kwamba mpaka pale Yanga watakapomkamilishia fedha zake basi moja kwa moja ndipo ambapo ataanza kucheza ndani ya klabu ya soka Yanga. Wengine wakija na story inayosema kwamba mchezaji huyu alisajiliwa kutokea AS Vita Club, lakini klabu ya soka ya Yanga wao waliweza kwenda kuweka fedha za usajili wa mchezaji huyu katika akaunti binafsi ya mchezaji JONATHAN IKANGALOMBO, hawakuweka kwenye akaunti rasmi ya AS Vita Club ambao ndio walikuwa wakimiliki mchezaji. Kwa hiyo mpaka sasa ITC yake imeshindwa kutoka, ndio maana haonekani katika michezo ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Ali Kamwe ameweza kutoka hadharani na kujibu ya maswali mengi ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, ni kwa nini JONATHAN IKANGALOMBO hachezi kwa sasa? Kupitia interview ambayo ameweza kuifanya Ali Kamwe siku ya leo, anasema hivi, tunaanza kunukuu maneno ya Ali Kamwe. Kuna kauli nimesikia sio sahihi kwamba mchezaji akisajiliwa dirisha dogo basi tayari anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Mchezaji anayesajiliwa popote pale lazima mwalimu ajiridhishe kwanza uwanja wa mazoezi. Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana kwenye timu fulani na ukaja timu nyingine wakagundua kiwango cha utimamu wa mwili hakiendani na level ya timu ilipofikia. JONATHAN IKANGALOMBO anaendelea vizuri na mwalimu mpya Hamdi atakapoona yupo vizuri, mfano mechi ya KMC anamuhitaji mtamuona, na akiona mpango wa mechi haumuhitaji hamtamuona. Lengo la Yanga ipate matokeo mazuri, sio nani acheze. Sisi viongozi, wanachama na mashabiki, fokasi yetu ni timu ipate matokeo mazuri na tunaacha benchi la ufundi lifanye kazi yake mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba mambo hayaendi vizuri. Lakini kwa sasa maamuzi yote yanatokea Avic Town, yapo chini ya technical bench. Kwa hiyo tunaona huyo ni Ali Kamwe akisema kwamba mchezaji JONATHAN IKANGALOMBO basi kwa upande mwingine hana utimamu wa mwili. Kwa hiyo kama atakuwa na utimamu wa mwili fresh, basi ataonekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Kwa hiyo hapo tunaamini watu wengi wameweza kupata majibu ni kwa nini mchezaji huyu alikuwa achezi ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu bado hana ile fitness level ambayo kwa sasa timu ya Yanga ipo nayo. Lakini kumbukwe kupitia picha ambazo Young Africans wameweza kuzishia jana katika mitandao yao ya kijamii, basi imeweza kumuonyesha JONATHAN IKANGALOMBO akiwa anafanya mazoezi na wachezaji wengine wa Yanga Sports Club, kwa ikionyesha kwamba ni dalili nzuri kwamba kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akaanza kutumika ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika siku za karibuni. Kumbuka JONATHAN IKANGALOMBO ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 11. Kwa hiyo wachezaji wanaocheza nafasi yake kama Clement Mzize ambaye kwa sasa anacheza namba 11 na Aziz Ki ambaye anacheza eneo la namba 7, basi kwa upande mwingine Mwamba akiwa fiti tunaweza kushuhudia mmojawapo kati yao akaanzia benchi, kwa sababu mchezaji huyu anakimbia kweli kweli na ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye skills, kwa sababu ni miongoni mwa nyota ambao anafanya vizuri. Kwa hiyo tunashuhudia kwa mujibu wa Ali Kamwe, mchezaji kama atakuwa fiti basi moja kwa moja atapewa mechi ya KMC. Kwa hiyo ni muda sasa wa kocha kuangalia kama kocha huyu mchezaji huyu anaweza kumfaa katika mechi. Nini maoni, mtazamo kwa kile ambacho amekisema Ali Kamwe? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.